Ikiwa ni ndege ya uchukuzi, ndege ambayo ina uwezo wa kusafirisha section 3 na zaidi, almaarufu infantry platoon, zenye takriban askari 40 na zaidi, ambazo huweza kubeba askari hao pamoja na zana zao za kivita, hivyo kuwafikisha katika maeneo ambayo yanahitajika kwa urahisi, zikiwa ni ndege za uchukuzi aina ya Dash 8, ndege ambazo hutumika kuwabeba wanajeshi wetu. Basi itafuata, Mheshimiwa Rais, ni ndege aina ya C-27J Spartan kama tunavyoshuhudia kutoka mkono wa kushoto, zikiweza kupaa taratibu, ndege ambazo zina uwezo wa kubeba kundi kubwa la askari pamoja na zana nzito zaidi za kijeshi, wote kwa pamoja. Na ndege hii pia imeweza kutumika kuwapa mafunzo wanamiavuli ambao leo hii pia wameweza kutuandalia gwaride. Ndege hii ikiwarusha wanamiavuli takriban fiti 12,000 juu ya bahari wakati wa operesheni na pia wakati wa mafunzo, zikiwa ni ndege C-27J Spartan. Basi Mheshimiwa Rais, itafuata sasa ni ndege za kivita kama tunavyoshuhudia pia kutoka upande huo huo, ndege hizi zikiwa sita zikiweza kuunda mfumo 6 ship diamond formation, leo hii zikiwa chini ya formation lead Major Alois Kemboi. Ndege hizi zikiweza, Mheshimiwa Rais, kuachana ili kila moja kuweza kutuletea maonyesho ya manuva hapa mbele ya jukwaa, jinsi marubani hawa huweza kukabiliana na adui angani, ardhini na pia kwenye fuo za bahari. Naomba wananchi tuweze kuwapa makofi marubani wetu wa ndege za kivita. Rubani wetu wa kwanza akiweza kutuletea onyesho 4 point roll, onyesho ambalo rubani, Mheshimiwa Rais, atapaa na ndege kwa kasi, kisha ataweza kulaza ndege takriban digri 90, akilaza ndege kwa ubavu, kuigeuza tena kulaza ndege kwa mgongo ukipenda chali, na pia kugeuza ndege hii mara ya tatu na ya nne, akirejesha ndege wima pasipo kubadili mkondo. Kisha rubani wa pili atatuletea onyesho aileron roll, onyesho ambalo rubani atainua pua la ndege takriban digri 20 na kutupa mizunguko ya kushoto. Mheshimiwa Rais, rubani wetu akiwa tayari kutuletea onyesho 4 point roll mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, kurejesha ndege wima. Tumpe makofi. Aileron roll, rubani huyu akipaa kwa kasi kama tunavyoshuhudia, akija kwa umaridadi, akiweza kuinua pua la ndege hivi sasa na kuigeuza kwa umaridadi kwa haraka pasipo kubadili mkondo wa ndege. Onyesho linalofuata vertical roll, rubani kuinua ndege takriban digri 45 kama tunavyoshuhudia hivi sasa, akipaa juu kabisa na kutupa pia mizunguko ya kushoto pasipo kubadili mkondo. Tuwape makofi marubani wetu tafadhali. Linalofuata, Mheshimiwa Rais, ni roll off top, rubani kupaa kwa kasi kama tunavyoshuhudia hivi sasa, kuinua pua la ndege, kupaa juu kabisa, anapofika upeo wa kupaa, kulaza ndege chali na kurudi mahali ambapo ametoka. Tumpe makofi rubani huyo tafadhali. Vertical roll, kupaa kwa kasi kama tunavyoshuhudia, huku akitupa pia mizunguko ya kushoto kwa haraka. Aileron roll, onyesho linalofuata, Mheshimiwa Rais, rubani kupaa kwa kasi kama tunavyoshuhudia kutoka upande wa kushoto, akija kwa umaridadi pia kuweza kuinua pua la ndege takriban digri 20 na kutupa pia mizunguko ya kushoto. Tumpe makofi rubani huyo tafadhali kwa onyesho tamu aileron roll. Basi Mheshimiwa Rais, kwa kutufungia maonyesho ya ndege za kivita, anayefuata ni rubani atakayekuwa anatuletea onyesho high speed pass, onyesho ambalo wengi wa wananchi huweza kusikia tu sauti, lakini ndege hawaioni. Naomba tuweze kuyakaza macho yetu upande wa kulia ili tukaweze kumpata. Amefika kwa umaridadi kabisa, sauti akiacha sauti nyuma. Sound of Freedom, tuwape makofi marubani wetu wa ndege za kivita. Mheshimiwa Rais, yatafuata sasa ni maonyesho ya ndege aina ya helikopta. Ndege hizi zikiwa ni za uchukuzi pamoja na operesheni mbalimbali. Helikopta ya kwanza ambayo itakuwa inatufungulia maonyesho leo hii ni aina ya Yuhi.
Ambayo helikopta hii hurusha vikosi vya dharura, ukipenda rapid response units, ambao huweza kufika katika maeneo hatari ili kuweza kutekeleza mashambulizi. Kama tunavyoona kutoka upande wa kushoto, rubani huyu akiwa, ndege hii ikiwa chini ya crew captain Meja Mugendi akisaidiwa na Captain Mwangi, wakiwa wanabeba ujumbe spesheli kwa Jamhuri ya Kenya. Happy Jamhuri Day! Tumpe makofi marubani huyo kwa kuweza kuleta ujumbe huo spesheli kwa Jamhuri ya Kenya na Rais wa Jamhuri ya Kenya. Basi Mheshimiwa Rais, zitakazofuata sasa ni ndege aina ya Fennec ikiwa imetangulia yenye rangi ya kijivu na ndege aina ya Bell 206 nyeupe kwa rangi. Fennec ikiwa ni ndege ya kupiga doria na pia kuweza kufanya mashambulizi, nayo Bell 206 ikiwa ni ndege ya mafunzo kwa rubani wa ndege aina ya helikopta. Tuwape makofi marubani wetu wa ndege hizi ambazo zinapita kwa sasa. Itafuata sasa, Mheshimiwa Rais, ni helikopta spesheli ambazo zina uwezo wa kuelea hewani kwa muda mrefu zaidi ili kuwaruhusu wanajeshi kushuka kwa mikamba spesheli. Helikopta ambayo inatangulia, Mheshimiwa Rais, ni MI 171E ikiwa inafuatwa na 139 Westland Augusta, ndege ambazo hutumika kuingia katika eneo la maoperesheni kwa kuruhusu wanajeshi kushuka kwa mikamba, zoezi rappelling. Basi zitakazofuata, Mheshimiwa Rais, ni ndege aina ya Huey ikiwa na Cobra, Huey ikiwa imetangulia na Cobra ikiwa imefuata, zikiwa ni helikopta za kuongeza nguvu kwa wanajeshi wanaopigana ardhini na pia kwenye fuo za bahari, huweza kushambulia ngome fiche za adui, hivyo basi kusababisha na pia kufuatilia hatua zozote za adui. Tunafungiwa, Mheshimiwa Rais, maonyesho ya ndege leo hii na ndege aina ya Huey ikiwa imebeba bango na MD530 kutoka jeshi letu la nchi kavu, zikiwa ni helikopta za mashambulizi leo hii kutoka jeshi letu la nchi kavu, zikiwa ni Kenya Army Corps of Aviation. Basi Mheshimiwa Rais,
Mheshimiwa Rais, na huo ndio utakuwa mwisho wa tamasha zetu za kijeshi kwa pamoja. Ningependa kuwashukuru Brigadier Mohamed Ahmed Saman, Kanali Frederick Serem, Brigadier Collins Mitoko, Major Charles Obong, Major Matthew Lorot Ingoland Silver Star. Niweze kushukuru Defense Forces Sergeant Major Warrant Officer 1 Bwana Haji Omar, Kenya Army Sergeant Major Warrant Officer 1 Joel Mrage, Kenya Air Force Sergeant Major Warrant Officer 1 Franco Leparsalachi, na bila kumsahau Naval Sergeant Major Warrant Officer 1 Musa Abdi.
basi maonyesho ya ndege tuliweza kuletewa na Overall Formation Lead Luteni Kanali George Kimaita Rintari akisaidiwa na Deputy Formation Lead Major Clifford Mtiria.
Your Excellency, today we celebrate the first cohort of the officers that served in the multinational security support mission in Haiti. These gallant officers arrived home on Tuesday, 9th December 2025, after serving in Haiti for 17 months and 9 days. In the period of their service, they were part of the 740 Kenya, 150 from Guatemala, 78 from El Salvador, 25 from Jamaica, 3 from Bahamas, and 2 from Belize. This mission was performed splendidly, forming a basis for successor missions. The Gang Suppression Force is headed by a Kenyan Assistant Inspector of Police, Geoffrey Otunge. The mission has made significant progress, including reclaiming key infrastructure, including the international airport, the seaport, and the National Palace, among others. These positive developments reaffirm Kenya's belief for the beginning of international solidarity in critical restoration of dignity of Haiti And its people. In the course of the mission, three of our officers paid the ultimate price. To them, we owe a debt of gratitude and confirm this deep loss will never be in vain. We remember them and are humbled by their sacrifice. We honor them and pray that their souls will rest in eternal peace. Na sasa nimpishe mwenzangu Sergeant Misango Mbai atuelezee zaidi kuhusiana na kikosi hiki. Sergeant Misango.
Asante sana ndugu Mike Gitonga. Mheshimiwa Rais, unavyoshuhudia hivi sasa wakija kwa umaridadi ni polisi wa taifa la Kenya wakiongozwa na General Service Unit, kisha wakifuatwa kwa ukaribu na wenzao wa Border Police Unit. Mheshimiwa Rais, unavyoshuhudia wamebeba bendera ya polisi, kisha bendera ya Kenya Police Service na hali kadhalika Administration Police Service. Mheshimiwa Rais, nitaomba tuweze kuwapa mashujaa hawa makofi mazuri baada ya kutoka nchini Haiti baada ya kutekeleza wajibu wao kwa takriban miezi 18. Wananchi wazalendo, tuwape mashujaa hawa makofi mazuri. Mheshimiwa Rais, ulipowapa amri, wengi walidhani ndivyo sivyo, kwamba hatungeweza kusaidia taifa la Haiti kuweza kurejesha hali ya usalama kuwa thabiti. Lakini hii leo Mheshimiwa Rais, ulivyosikia mwenzangu alivyosema kwa lugha ya Kimombo, miundo misingi ikiwemo seaport na hali kadhalika uwanja wa ndege umeanza kufanya kazi kwa sababu wanajeshi, askari hawa wa Kenya ama ukipenda jeshi la polisi la Kenya liliweza kushika doria nchini Haiti na kuhakikisha kwamba tunarudi na ushindi. Tuwashangilie kwa makofi mazuri wanapopeana heshima yao mbele ya jukwaa la Mheshimiwa Rais aliye amri jeshi mkuu aliyewaamuru kwenda kutekeleza wajibu huo. Mheshimiwa Rais, mkuu wa kikundi cha kwanza cha General Service Unit, Chief Inspector John Lekuye akisaidiwa na Inspector Charles Arogo anayebeba bendera ya National Police Service, Senior Sergeant Dominic Maina, wakiwa katika magwanda yao mepesi ya kivita. Platuni ya pili, Mheshimiwa Rais, chini yake Inspector Joseph Kirago. Platuni ya tatu, General Service Unit, chini yake Chief Inspector Wesley Bett. Mheshimiwa Rais, Border Police Unit chini yake Chief Inspector David Mburu akisaidiana na Inspector Samuel Mnene. Platoon ya pili ya Border Police Unit chini yake Chief Inspector Dick Onzarigo. Kutufungia Mheshimiwa Rais, platoon ya tatu chini yake Chief Inspector Hussein Shaban. Tuwashangilie kwa makofi mazuri wanapoondoka. Na Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii kuweza kukushukuru wewe kama Amiri Jeshi Mkuu na hali kadhalika kumshukuru Inspector General wa Polisi Bwana Douglas Kirocho Kanja. Nishukuru naibu wake Bwana David Lagat, Eliud Lagat na hali kadhalika Bwana Gilbert Masengeli kwa kuweza kuhakikisha kwamba polisi wetu wanatekeleza wajibu wao pasipo na bugda. Ningependa kushukuru hivi sasa bendi ya Mseto, bendi ya Administration Police na hali kadhalika General Service Unit wakiondoka hapa uwanjani siku ya leo. Niweze kushukuru Bwana Abraham Kemboi, Head of State Commendation kwa kuweza kutuletea gwaride hili la wenzetu kutoka Haiti. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako hivi sasa niruhusu niweze kumleta Bwana Mike Gitonga pamoja na Boni Musambi na Michael Gitone waweze kuendelea na ratiba ya siku. Jina langu ni Sergeant Misango Mbae, tukiwatakia Krismasi njema na mwaka mpya wenye fanaka.
Kwa heshima naomba tutulie ili tuweze kwenda kwa sehemu ya maombi na kutuombea siku ya leo kwa maombi ya kimila Mr. Isaac Oloibakuti Nkuromo, kwa maombi ya Kiislamu Imam Hassan Bathul, na ya Kikristo Reverend Joshua Rutere. Maombi.